Bodi ya Wakurugenzi ya TPDC imefika hapa na si kwa mara ya kwanza, lakini wengi wameshafika hapa kwa mara ya pili, na nia ilikuwa ni kutazama maendeleo ya kituo chetu hiki cha CNG Mother Station, kuona maendeleo tumefikia wapi, na tutakuwa tayari kuanza kutoa huduma hapa lini, ili wataongelea wenzangu management, lakini nia kubwa ilikuwa ni kuona maendeleo ya kituo, na tumeridhika kama bodi ya TPDC, tumeridhika na maendeleo ambayo tumeyaona. Tumefurahi pia kwamba kutakuwa kuna conversion workshop hapo ambayo itakuwa inamilikiwa na chuo kikuu. Kwa hiyo tumeridhika kama bodi. Na pili, kama mnavyofahamu, mradi huu ni muhimu, mradi wa CNG kwa sababu kwanza hii gesi asilia iliyokandamizwa ni mbadala wa mafuta, na kama mnavyojua sisi tunaleta mafuta kutoka nje, tunalipa fedha za kigeni. Sasa mbadala kama huu unatusaidia kupunguza mafuta kutoka nje, tuna save pia, tunaokoa pia pesa za kigeni. Kwa hiyo mradi utakapokuwa mkubwa umesambaa nchi nzima, basi faida zake katika uchumi wetu utakuwa ni mkubwa.
Kama mnavyoona nafikiri wote mmejionea, kituo ni kama kimekamilika. Tuko kwenye final touch za hapa na pale, na kama unavyojua hii ni gesi, kwa hiyo unapoingiza sehemu yote lazima zile final touch uwe accurate sana, kwa sababu isitokee gesi ikavuja sehemu yoyote kwa ajili ya swala la usalama wa magari na watu waliopo. Kwa hiyo ni zaidi ya asilimia 90 huko tunakaribia kufungua, na tukisema zaidi ya asilimia 90 maana yake ni kwamba gesi tayari iko hapa, hizo dispenser mnazoziona tayari zipo hapa. Kwa hiyo ni kwamba hatujaweza tu kuingiza gari kwa ajili ya hizo final touch ambayo tunajua kabla ya mwezi huo hujamalizika inawezekana ikawa tumeshamaliza, lakini all in all ni kama tayari tuko kwenye final touch.